Alinjengile popo
Basi asanteni sana ndugu zangu. Nipo na shangazi yangu mwanahistoria. Na shangazi pia ni mwanahistoria.
mwenye historia.
Mwanahistoria. Kijijini huku tunakula mpaka maembe haya. Niko kijijini kabisa kuzungumza na wazee wangu, huku ndiko asili yangu. Ndiko nilikotoka, huku ndo nyumbani kwetu. Nimekuja kusalimia na kuzungumza na wazee. Kwa hiyo nawasihi wengine wote pia msiache kwenda kijijini kwenu, kwenda kuzungumza na wazee, kwenda kujenga miji yenu pia vile vile, kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Tumeacha watu wengi sana vijijini ambao pengine wanatutegemea, lakini nisiendelee sana huko, nirudi zangu upande wa Mashariki ya Kati ambako Israeli na Hamas bado wanapasuana, kwa sababu ukiangalia historia ni wazi kabisa kwamba Israeli imekuwa vitani kwa miaka 75. Na Palestina wamekuwa vitani pia kwa miaka hiyo 75. Lakini pia vile vile kwa sababu dunia ni tambara bovu, basi ndio maana linatoboka. Dunia ni tambara bovu, ndio maana linatoboka. Lakini kifupi pia vile vile ni kwamba binadamu kwa asili anapenda vurugu, binadamu kwa asili anapenda ugomvi, binadamu kwa asili ni mkorofi, binadamu kwa asili ni mbinafsi vile vile. Sasa katika migogoro mingi duniani ambayo imesumbua sana na imesababisha vifo vya watu wengi sana duniani, basi ni mgogoro wa ardhi. Hakuna mgogoro mbaya duniani kama mgogoro wa ardhi. Nipo na shangazi yangu, huyu ndo ndugu yangu pekee niliyebakiwa naye. Ni mwanahistoria mwenzangu, naye yuko vizuri sana. Amenisimulia mengi sana kuhusu makabila mbalimbali, tabia za watu pia, wametoka wapi, asili yao. Kwa nipo na shangazi yangu hapa. Lakini kauli ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu, bibi Benjamin Netanyahu ni kwamba mwaka 2024 hawatasimama hata kidogo, kwa maana kwamba Israeli itaendelea na vita kwa mwaka wote wa 2024. Na mtakumbuka nilichowaambia mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa mlianza Mpoki muongo, mlianza Mpoki kwa upande wa Israeli, mlianza Mpoki hivi na vile, lakini niliwakumbusha wazi kabisa kwamba Myahudi ni nani. Yaani Muisraeli ni nani? Unaposikia Myahudi ni nani haswa Myahudi? Na je, Myahudi huyu wa leo ndo yule ambaye amezungumzwa kwenye Biblia? Myahudi huyu wa leo ndo yule ambaye amezungumzwa kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi huko, ndio huyu huyu? Nikawaambia hapana, Myahudi huyu wa leo sio yule wa zamani. Na wanasema Adolf Alois Hitler, Adolf Alois Hitler, mtata yule, mbabe kabisa ambaye hakuwahi kutokea. Wanasema Adolf Hitler angeweza kabisa Adolf Hitler kuua Wayahudi wote. Adolf Hitler angeweza kabisa kuua Wayahudi wote, Adolf Hitler, ila aliwaacha Wayahudi wachache. Aliwaacha Wayahudi wachache kwa sababu ili dunia baadaye iwafahamu, iwajue Wayahudi haswa ni wakina nani. Yaani Adolf Hitler alikuwa na uwezo wa kuua Wayahudi wote, sababu historia inasema kwamba Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 7. Tunafahamu kuna propaganda za magharibi
Avugile vingi vule.
vingi, tunafahamu kuna propaganda za magharibi. Shangazi yangu ananikumbusha kwamba agogile vingi, sababu kwamba aliua watu wengi zaidi. Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 7. Tunafahamu kuna propaganda za nini? Za Wayahudi. Watu milioni 7 ni wengi sana. Watu milioni 7 ni wengi sana, lakini Adolf Hitler aliwaua. Ila Adolf Hitler huyu huyu, Adolf Hitler huyu huyu aliwaacha wengine wachache.
Aliwaacha wengine wachache. Kwa nini Adolf Hitler hakuua Wayahudi wote? Ndo nataka ufahamu sasa hapo. Kwa nini Adolf Hitler hakuua Wayahudi wote? Kwa nini akawaacha wachache?
Abalekile banane.
Kwa sababu dunia shangazi, mapamba. Kwa nini Adolf Hitler hakuua Wayahudi wote akawaacha wachache? Sasa sikiliza kidogo. Lazima uelewe pia. Hauwezi kuua kizazi chote, unaacha wachache kwa ajili ya kumbukumbu. Adolf Hitler aliua Wayahudi milioni 7, dunia nzima ikamjia juu. Dunia nzima ikamjia juu kwamba Adolf Hitler ana roho mbaya, kwamba Adolf Hitler sio mtu mzuri, kwamba Adolf Hitler ni muuaji, kwamba Adolf Hitler ni mtu ambaye anatakiwa kuchukiwa na dunia nzima.
Hatari muntu.
Maembe haya kijijini huku tunakula maembe haya. Maembe kabisa ya asili. Haya maembe hayana mbolea. Yana mbolea yake ya asili. Maembe ya mjini yamewekewa mbolea, mambolea mbalimbali, yameharibiwa. Tunakula vitu vya ajabu sana mjini, vitu vya ajabu sana. Lakini moja ya mambo muhimu kijijini, pamoja na kula vyakula ambavyo ni vya asili kabisa, vyakula kamili ambavyo havijatiwa mambo ya hovyo hovyo. Sasa nirudi kidogo kwenye hoja yangu ya msingi. Watu walimlaumu sana Adolf Hitler kwamba kaua Wayahudi wengi, Adolf Hitler ni muuaji, Adolf Hitler hafai, Adolf Hitler anatakiwa kuchukiwa na kizazi chote, ni tapeli. Sasa kwa nini aliwaua? Kwa nini aliwaacha wachache? Aliwaacha Wayahudi wachache ili nyie ambaye mnamlaumu Adolf Hitler kwa kuua Wayahudi, ili baadaye na nyie mje muishi nao, mje mjifunze, muwafahamu, mufahamu roho zao, mufahamu kwamba Wayahudi ni wakina nani haswa, muwafahamu vizuri. Yes, mlimlaumu kwamba Adolf Hitler ameua, kwamba ni muuaji ana roho mbaya. Si mlimlaumu Adolf Hitler kwamba ni muuaji ana roho mbaya? Sasa akawaacha wachache, hakuua wote, ili na nyie mnaokuja baadaye, ili mje mshuhudie kwamba Wayahudi wa kweli sasa tabia zao zikoje, na mje pia mjithibitishie kwamba Adolf Hitler hakuwa na makosa alipowaua Wayahudi milioni 7. Tupo kwa ajili ya kutoa taarifa sisi na maarifa. Tupo kwa ajili ya kutoa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, kuishi maisha ya kuungaunga, tuishi maisha halisi zaidi, maisha yanayotakiwa. Kwa mimi nipo hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya maalum au maarufu kwa ajili ya kukupa taarifa na maarifa. Sasa kinachoendelea duniani, nakumbuka mwanzoni kabisa niliwafundisha, mwanzoni kabisa niliwafundisha kinachoendelea duniani. Mmefahamu sasa Wayahudi ni wakina nani? Mmefahamu sasa Wayahudi ni watu wenye roho mbaya kwa kiasi gani? Mmefahamu sasa kwamba Wayahudi kumbe ni wauaji vibaya mno. Mmefahamu kwamba Wayahudi wanapokonya ardhi ya watu kwa kutumia nguvu, hata ardhi ambayo sio ya kwao. Shangazi yangu hapa aliniambia kwamba kuna kabila wanaitwa Wandali. Samahani kama kuna Wandali huko mnanisikiliza. Kama kuna Wandali mnanisikiliza, naombeni mnisamehe kidogo. Kuna kabila wanaitwa Wandali, wako milimani kabisa, ni mbali kidogo, hamwezi kuona. Wandali. Wandali pia wana tabia ya kuchukua ardhi ambayo hata sio ya kwao. Yako makabila mengi, sio Wandali tu. Yako makabila mengi sana.
Hata Watusi.
Ndalikanya vainulwete ngakwapa kuti kyangu.
Yaani Mndali, shangazi ananiambia Mndali hapa ukimpa ardhi anasema ni ya kwake. Ndio imetoka hivyo. Watusi pia wana tabia hiyo hiyo. Makabila yako, makabila mengi sana ambao wana tabia kuchukua ardhi ya watu wengine na kuifanya kuwa ya kwao
Napakuvakoka vakuvakoka.
na kuua na waua. Ananiambia shangazi yangu hapa, wanakuua kabisa aliyempa ardhi.
Kukoka yula pele ukungoka yula pele. Kuti jangu nenga jitali jake siku lole ameomba umpele kuti jangu.
Umempa ardhi. Shangazi ananikumbusha kwamba kuna watu nampa ardhi ailimie kidogo tu apate kuishi na yeye, mwisho wa siku anaifanya ile ardhi ni ya kwake, anamuua mpaka aliyempa ardhi. Yako makabila duniani, na pia Wayahudi Mashariki ya Kati wa leo wanapokonya ardhi za watu, wanaua wenye ardhi yao, wananyanyasa, wanataka kuwafuta duniani. Hiyo hao ndio Wayahudi halisi wenye roho mbaya, na ndio maana Adolf Hitler aliwaua milioni 7 akawaacha wachache, ili wewe na mimi na yule na wao tuwafahamu baadaye na tuache kumlaumu Adolf Hitler. Na vivyo hivyo mpaka sasa umekubaliana na mimi ya kwamba Adolf Hitler pengine alikuwa sahihi kuwaua Wayahudi milioni 7 kwa sababu sio watu wema, sio watu wazuri, ndio wanaosababisha vita duniani. Basi yangu mimi ni hayo. Naitwa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kijijini, nimekuja kumtembelea shangazi yangu unayemuona hapo. Huyu ndo shangazi yangu, ndo ndugu yangu aliyebakia pekee. Niko naye hapa kijijini. Tupo kwa ajili ya kurekebisha mji. Upande wa pili kule tunajenga upande wa pili nyuma ya nyumba, naona hiyo nyumba mbovu tunajenga kwa ajili ya kujenga mji wa nyumbani. Nimekuja pia kuchukua taarifa na maarifa kuhusu ukuu wa Mwafrika. Asanteni sana ndugu zangu.